Nilikuwa namwangalia mmoja katika wenyeji wa Madina ambaye amekufa ana umri wa miaka 120. Yule bwana amekufa na umri wa miaka 120, ni mtu mzima sana. Kwa muda wa miaka 50 hajawahi kupitwa na sala ya jamaa. Na alikuwa ikifika Alhamis na Jumatatu anajitahidi kugawa kahawa, chai, anawapa vijana wake wanagawa. Manake msikiti wa Madina kwa mfano leo ni Jumatatu, yani mnaftari kama kawaida. Kabla ya adhana wanatandika yale maplastiki, inaitwa sadaka, chai, maziwa, sijui mtindi, maji ya Zamzam, tende, vitu gani, mnakuwa mnalishwa pale. Mnaswali, mkishaswali halafu mnakula tena. Sasa yule mzee alikuwa anafanya hivi na alikuwa anakaa mbali. Akatokea mtu mmoja katika watu wema, ni Msaudi mwenzake, mtu mwenye nafasi yake, amemchukulia nyumba nzima ya kwake yeye kama ya kwake. Yule mzee amekataa kuhama kule, anataka apate masafa marefu. Unajua tunatofautiana imani, sawa, tunatofautiana imani. Akamchukulia nyumba, amefariki yule bwana, yule mzee rahimahullah, miaka 50 hajapitwa na swala ya jamaa. Sasa mimi na wewe inakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, walfajiri, yani mtu unatamani, wallahi natamani leo kesho unapata nyumba jirani na msikiti, raha sana. Kwa nini? Mtume alikuwa akiswali rakaa mbili nyumbani za alfajiri, akiingia tu ni iqama. Na wewe hapa ni nyumbani ama jirani karibu na hapo, sawa, umeshajua kwamba msikiti wa Mwenye Mkuu wanakimu saa ngapi alfajiri ama isha, sawa. Taratibu unapiga rakaa zako mbili, unaleta nyiradi zako pale, unaleta nyiradi zako pale, ukimaliza unatembea taratibu. Ukikuta bado dakika 3, 4, 5 unapata tahiyatul masjid, sawa. Ukifika ama panakimiwa tayari unaswali, unapata fadhila. Kwa hiyo jana ulipata nusu usiku umelipwa, leo unalipwa usiku mzima. Eshabra, unataka nini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe? Allah atujalie.